Wow, wow. Hadi skit yako ya kwanza ulisema kaje?
Kwa majina naitwa Sandraka Mithino Ntwara na mimi ndio mwenyeji wa hii area.
Eh, bibi yako akikumwagia
Ngali chai kwa Mbirika.
chai kwa birika.
Alafu mi nikasema mimi ndio women rapist na mimi ndio Musa, yani MCA.
Eh, wazee. Eh? Even rapist Musa. Eh, tukakuuliza Musa, Musa ni nani?
Nikasema, hiyo ndio skit yangu ya kwanza kwa hii journey.
By the way, tumetoka mbali man.
Hiyo jina ulitoa wapi hiyo Sandraka Mithino Ntwara?
Hey, Sandraka, hiyo jina nilifikirianga nilikuwa form 2.
Kwa mtu.
Form 2. That was 2000 and
Ah, hiyo hatutaambia watu wajue.
oh, ulirukanga wewe ulikuwa chopi sana ukaruka. Eh?
Sasa ndio hii kitu.
Ehe, imefika bana.
Ndio hii.
Silver button.
Yeah.
Ah, baba. Hey, 100,000 subscribers. Mazee umetoka mbali bana.
Ah, nimetoka mbali.
Umetoka mbali bana.
Ah, ya.
Kufika so
Cameraman uko sawa? Tunakaa vizuri hapo.
sika tuona viti.
Wacha tuwachapie matrailer.
Eh? Mazee tumetoka far, umetoka far.
Mazee, mimi ndio comedian wa kwanza.
Eh.
Wa kwanza.
Eh.
Wa kwanza kupiga skit na veve.
Eh.
Wa kwanza.
Walai. Wa kwanza.
Walai, walai, nayo kitu tunajivunia.
Alafu hao watu walikuwa wanasema wenyewe nashukuru watu sana.
Eh. Eh.
Kuna watu walikuwa wanasema, ah, wewe you are not funny.
By the way, nakumbuka kuna muda kwanza tulipigiangwa tulikuwa na wewe ati bro. Hiyo skit si funny.
Hiyo kitu sijaona ikiwa funny.
Sasa hiyo imetrend kila mahali bana.
Maina Kageni ameshare, Akothee, NTV, The Trend ikashare, Jalango ameshare.
Eh. Eh.
Alafu kuna watu walikuwa wanasema si funny.
Au mtu anakuambia hivi hivi. Si bana.
Si funny.
Anyway, ni sawa.
Kuna ndaka hiyo kuna watu kaa hao bana.
Nashukuru Mungu.
Eh.
Nimekuwa fiti bana.
Ukosange vitu kaa hizo.
Nadhani tukaa hizo bana.
Eh.
Yaani unakumbuka hiyo siku tulishoot hiyo skit?
Ehe. Walai. Na
Out of skit tatu, hiyo ndio iliweza.
hiyo ndio iliwezanga. Ikasonga.
Na wewe ukashoot ile ya Waititu akiwa kwa cell.
Ika ile ya Waititu yenye ile wakiwa kwa sela. Hapo ndio tulianzanga by the way. Tulishooting after tumeshoot hiyo ya Jaba hiyo ya Eyewitness. Ndio tukaenda kushoot, ndio tulisikia habari Waititu ameshikwa.
Waititu ameshoot, tukaishoot.
Tukaenda tu nikashika kati nikachapa. Hey, it was good.
Tumetoka mbali bana.
I think ilikuwa siku yetu ya baraka that time.
Ilikuwa baraka.
Na hapo ndio journey ilianzanga.
So skit ya kwanza tulishoot na jamaa anaitwa Isa.
Isa.
Akiwa cameraman. So Isa mahali kokote huko,
Big up sana bana.
hii ndio Mbogi, napenda kuwashukuru sana mazee.
Hatujai achana bana. Eh?
Cameraman uko fiti?
Niko fiti kabisa Bull.
Leo acha tuwachapie ma freestyle. Wajua mahali tumetoka mazee.
Eh? Ni long journey, long journey.
Mike Karasa hapa, Tevethinka, MC Bull. Bila hawa watu mimi singekuwa hapa. Bila mafans kaa nyinyi singekuwa hapa bwana. Singekuwa. Challenges zimekuwa. Unakumbuka tukikosa fare?
Nikuvumilia tu. Wazee ya kwenda location man. You know that time nakumbukanga vile tulishikanga basi hivi tunaichapa. Tunaichapa mbavu hivi ndio tufike tukose kulipa fare.
Kamagera.
Niko kama gera man kimpango mpango tu hapo hivi.
Magera man.
But tuliwezanga.
Everything hapa alikuwa ananiambia to shoot. Ananiambia to shoot kesho. Niambia ni nini unakaa ukiahirisha to shoot kesho. To shoot kesho. Sasa hajui sikuwa na fare. The journey has been long. But nashukuru kila mtu mazee.
Wazee
Kwanza mafans. Ah, mafans tunawashukuru.
Kwanza wenye ucheka skit zetu mazee. Unajua kuna mtu anaingianga hapo anasema no creativity, no content, no nini, no nini.
Yeah, by the way nimeona kadhaa.
But wanasahau ni wewe umecreate hiyo kitu sana, utashindwa hii anakuambia no creativity
Wengine wanasema umekopi jamaa fulani, sijui nini.
Ah, wachana nao. Wachana nao. Unajua audience ni kubwa, hawajui.
By the way,
Yes. Sisi tulianza mwaka gani?
mazee, ilikuwa 2018 mwisho mwisho.
18, yes.
2018 mwisho mwisho.
Hiyo skit ya Eyewitness ikitrend ilikuwa ni June.
Ilikuwa ilikuwa
Yes. Nikachapa, tukakuja tukachapa ingine.
Tukaona siku baya.
Si kubaya.
By the way, do you know where unge kuchapa nini character ya Shadraka? Wallahi, hata kuanga na hiyo idea.
Si kuanga naye kabisa. Mimi nilikuwa nichapa ya Eyewitness moja, niachana naye.
Wallahi tena.
Ndugu yangu hapa akaniambia, bro, hiyo content inakaa fiti, tuendelee kuchapa. Na Kajairo. Kajairo mahali kokote huko. Na wale watu wote wenye walinipigia later wakaniambia content iko fiti.
But thanks.
Those are the people that walini push to hii character. Na sijakuwa nikiwaangusha.
Imekuwa ikichapwa.
So kitu watu wako jua ni ati mimi Sandraka is a typical Merian.
By the way.
Hiyo ndio kitu kuna watu wale hawajaielewa Sandraka ni nani. Kuna kitu hawajaielewa ni ule typical mwani akro.
Typical. Wasalimia na Kimeru.
Iko buyendre, iko buyendre.
Hapo sasa hiyo chama bro.
So hiyo ndio kitu watu waje, by the way, wacha tuchukue hii chance leo tuna celebrate silver.
Yeah.
Niwaambie Sandraka anakuanga typical Merian. Mali nimegrow ulikuwa unakuta kuna wale anko kama mimi. Anatoa pesa kwa mfuko, anatoa pesa kwa mfuko, anatoa pesa kwa mfuko, anakuambia tumesema nikununulie chai. Anakupatia 30 bob.
Sasa hiyo ametoa manoti za maelfu bana.
Na sasa ametoa manoti ati anasema hizi ni za miraa. Hizo ni za oda. Ati na hana pesa.
We? Na hana pesa.
So
Sasa ametoa ma 50,000.
Sandraka amekuwa akirepresent that typical Merian.
Ah, wase.
Yeah, so watu wale wamekuwa wakisema oh, sijui unafanya hiyo ndio kitu hawajui. Kitu kingine hawajui ni ati tukianza si hatukuwa tunashindana na mtu.
Yeah. Kweli.
Hatukuwa na role model watu.
Si hata tu kwa si tulikuwa tunafanyanga juu tulikuwa na usanii. Wakumbuka vile Chameni ilishanga. Wenye juu tumekuwa KTN miaka kadhaa. Kwa kipindi ilikuwa inaitwa Chameni, you know msee. Vile ilishanga hivi tulishindanga what to do. Na usanii ilikuwa inatusumbua sana kwa akili.
Ilikuwa 2017 August.
2017 ilikuwa September.
Kura zikienda kupigwa.
Show yetu ya mwisho kuchapa ilikuwa September 7. Hiyo ilikuwa show yetu ya mwisho kuchapa. Hiyo naikumbukanga bana.
Tukaambiwa endeni nyumbani.
Then so usanii ndio ilikuwa inatusumbua and that's why tulisemanga ni aje, wacha tushoot kitu.
By the way, unaongea ukweli kwa sababu sisi tulikuwa tunashoot si ati tu trend.
Siko na shooting juu usanii.
Hapana. Unakumbuka tukianza kushoot tulikuwa tunashoot tujikeep busy na hii usanii na band ndani yetu ndio iendelee.
Na ilikuwa
At the end of it call Mungu nani nani? Akacheza kaa yeye manze.
nasema hii ndio side yenu bana.
Asante baba ito, asante Kaimba, asante Mungu baba.
Ndio hivyo. God amefanya hivi mambo ikawa.
Na amefanya hii maneno bana.
Alituonesha njia.
Alituonyesha njia.
Hiyo kupushiana, come to shoot.
Kupushiana.
To shoot leo si huko, tufanye hivi si huko. Inakuwa hivyo but we thank God imekuwa fiti.
So sisi tukianza hatukuwa tunashindana na watu. Kwa unachapa tu ndio uiweke pale. Unakumbuka nikiwa na 300 subscribers.
Wala, na imekwamia hapo. Mimi nilikuwa manga 127 karibu 6 months. 127 subscribers.
Yomba.
Unapata na msela unamwambia nakuanga actor.
Kwanga msanii.
Wapi? Anakuanga msanii. Mzee anakuchekelea.
Unakuchekelea. Mimi kwanza nakumbuka kuna watu walikuwa wananiambia, ah bro, veve haiwezi, hiyo kitu unafanya haiwezi kuwa na haiwezi kuletea comment. Veve si comment.
Si comedy hapa, si content.
Si content. Sasa hiyo watu ndio mafans.
Mafans vibaya sana and all that and all that.
And all that.
Kalas, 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 tuambie na wewe
Yes, sir.
Karasi zimeshika nini?
ni wa wapi? Umenyamaza sana.
Bado jamaa watu wanasema kwa vitu zinashikaka anakuwa tu.
Ni ukweli zikishika na kuanga hiyo.
Haya, Karas na wewe.
Mimi
Oh, huyu ni the Kiabuya.
the original Kiabuya, the Englishman. Yeah.
Manze pia wewe man.
Yule jamaa wa CNN.
Pia wewe man.
Leo tunachapa freestyle leo.
Yule jamaa wa CNN.
By the way, Everything ndiye alifanya nikajua huyu jamaa. Huyu jamaa ametesa.
Acha kuona. Vibaya sana.
Corona ikianza,
Tunaingia hivi kwa nini? Siko anajuanga ni neighbor.
unaingia Instagram Kiabuya.
Kiabuya.
Unaingia Facebook Kiabuya. YouTube Kiabuya.
Citizen, kila mtu amepost huyu jamaa.
Ah, huyu jamaa ametrend. Kazi poa.
Tulikuja kupatana na yeye. Tulikuanga interview ya Jeff Kuria, si ndio?
Eh.
Tulikuwa interview ya Jeff Kuria. Kwa Jeff Kuria pia ametuokolea sana, especially mimi na Karasi. Ametupea show mob sana, thanks sana. And hapo ndio tulijuananga na huyu jamaa. Sikuwa jua yeye ni neighbor.
Pia mimi nilikuwa nasikia.
Tulipatana hivi, yeye unaishi wapi? Yeye naishi hii mtaa. Na yeye hii mtaa. Iya. Hapa hivi, hapa hivi. Yeye nikajuanga ni neighbor hivi na ndio tulijuananga.
Nilishangaa kuona nini? Ni wewe unakuanga kwa kale kavideo umesakuliwa. Sikuwa najua ni wewe.
Kale kakostuka.
Hata nilishangaa.
By the
By the way, hatujaambia watu.
Nilishangaa.
Eyewitness sisi yani hatujui ngine, tunashukuru Mungu. Eyewitness the only skit nimeifanya ikatrend, ikakwama, ikakuja ikatrend tena, ikakuja ikatrend huyu jamaa akiwa amewekewa kasoko kwa kichwa.
Ikatrend tena. Hiyo ni ya kwa ni postingi.
Hiyo ni Akothee aliposting, yes.
Hata kama jaba inakuanga tamu hivi hata yeye anataka kula ni.
Hiyo skit hadi wa leo unaweza ikuta hata next year imetrend tena.
By the way, that's one of our favorite.
Of our favorite.
Tushaichapa hivi inatokea yani design nyingine fiti sana.
Lakini skit yenye napenda, yenye ilitrendiki kabisa, yenye napenda kabisa ni ile ya tulikuwa wanaume wangapi?
Wasita.
Na wademu wangapi?
Wawili.
Ile tu ile ya ukinunua chapa kwa vibanda kubwa ulipe.
DJ Joe Mfalme, asante.
By the way,
Ah, Joe Mfalme asante bro.
ameshare. Na kuna huyu jamaa mwimbaji huyu wa band.
Na ameshare sana.
Kamano.
Kamano ameshare.
Kamano. Kamano Toto Mwari, asante bro. Asante.
Ako fine.
Almost every day naonanga akirusha skit yako ya
Asante. Maze Kamano nafaa nimpelekee zawadi.
Anafaa umpelekee shike hiki kitu.
Kamano nafaa nimpelekee.
Ashike hiki kitu bana. Lakini imekuwa kajani.
Unajua kajani bana.
Kwangi mchezo. Mimi nakumbukanga nikifanya skit yangu ya kwanza ya Waititu ilipatanga 2 views YouTube. Hata saizi nashukuru sana wasee. Kwa channel pale hivyo ya Heavy Thinker saizi imepush kiasi. Iko 526. Imesonga sana. Mimi nilipatanga 2 views nikifanyanga skit ya kwanza ya Waititu. 2 views.
526 nini?
Views.
Hiyo skit bado.
Ndio ilikuwa ya kwanza ya Waititu.
Yangu zimekamia 24 zile
Oh.
Lakini saizi niko fiti sana, kuna skit zangu hadi zimegonga 100K.
nilianza nazo.
Niko fiti sana.
Wacha niseme kitu kingine sijai kuambia na ulijua ile siku tukishoot. Everything kama hizi kuniambia, hey bro, nafanyanga Waititu. So at the back of my mind sikuwa najua anafanyanga Waititu. Na mimi
Gavana.
Ah, wow,
nilikuwa nishasikia Waititu
hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
na nikasema, ai, huyu jamaa ako fiti. Na sikuwa najua ni huyu jamaa.
Na huyu jamaa tumekuwa naye since 2018, 2016.
So huyu jamaa na yeye, nyewe wasanii tunakuwa na ujinga. Ananiambia kuna Waititu tunafanyanga hapa, naambia by the way kuna jamaa fulani pia nimesikia anachapa Waititu mzuri. Wacha aweke hiyo skit. Kwa hivyo ni yeye. Wasanii kusapotiana.
Mazee, ilikuwa kabisa. By the way, do you know hiyo character ya Waititu? Sikuwa najuanga nikifanyanga. Okay, nilifanyanga the first time vile alisemanga story ya Mito and all that. So nilikuwa nafanya design fulani, kajua amekuja kushika wasee and all that. So ni vile niliongeanga hiyo accent ya Kikuyu, jamaa fulani akanicall, ni best yangu wa Nax. Akanipigia akaniambia, ulikuwa unajaribu kufanya Waititu ama? So nikaenda tena nikareview hiyo skit. Ndio nikaona huyu jamaa, nikajiangalia huyu ni Waititu governor na huyu ni mimi. Huyu jamaa tunafanana. Na nimetoa sauti natural. Waacha kaende. Karasa hapa. Na Karasa kuna siku amechoma shati.
By the way, bado ulichoma shati.
Nilikuwa nataka zikauke. Unajua nilikuwa nimekaa, kulikuwa kunanyesha, unacheki. So nilivua, alafu nilikuwa nataka kupiga skit. Nikaona hakuna jua, so nikawakisha moto, nikazirusha hapa.
Ikauke.
Zikauke. So zilikauka excess zikakuwa black. Zikakuwa ashes.
Kuna jokes. Hawa watu wenye tukipost content wanashare.
Yeah.
By the way, thanks.
Thanks sir.
Asante.
Thanks sir.
Hao foot soldiers wenye wanakuanga tu wamenyamaza.
Sa
Asante.
Silent followers.
silent follower.
Hao ni wengi sana.
Silent followers. Nimekuja kuona ni wengi sana.
Wengi sana.
Wengi.
Kuna msee hajai subscribe. Lakini yako fiti.
Lakini ako viti anaenda pale tu ako zile za.
Ana view.
Anakusearch.
Kuna jamaa anaitwa YouTube.
Nani huyo?
Anaitwa sijui ni taangalia, tamkumbuka sasa hivi tutawaambia. Huyo jamaa ana commenting na jina moja tu hii mwaka yote. Kamo. Kamo anaitwa ni Soja TV ama ni Soja what?
But then do you know?
Sonko B ama ni
Ah, si Sonko B. Kuna mwingine hapo jamaa amepigwa picha na madigaka ameangalia chini. I wish.
Ako amezishika hivi.
Hebu hata simu yako tuangalie saa hii.
Unajua kuna jamaa mimi tulishoot tukashoot mwaka mzima sijaijua kamo inamaanisha nini.
Pia mimi nilikuwa nafikiria ni salamu. So nimeenda place kuna Wameru wengi nikawasalimia kamo.
Ukasema Kamo. Akaangalia.
But I came to know time tuliendanga Meru, mazee, that is the typical name. Hata mzee kwamba Kamo. Uko vipi bana?
Niwaambie ama niwache?
Wacha. Wacha.
Cameraman itachoma ama niwache?
Hiyo utachoma.
Okay. Ndio maana nimeamini power ya unaweza change kitu na consistency.
Kweli.
Kamo ni exclamation mark mahali nimetoka.
Yeah.
But sitaki kupeana the other meaning.
Eh?
Yeah. Lakini mtu akituka like ma, Kamo.
Huko mahali natokanga unasikiaga mtu amesema mtu wa nduthi anguka na nduthi pale unasikiaga Kamo karibu akufe.
Karibu na amekufa.
So nilikuwa natafuta catchphrase.
Yeah.
Sasa venye ile skit ya kwanza nilisema, by the way, sikuwa niseme kama kwa ile skit ya kwanza ilikuja naturally.
By the way, huku hatukuwa tumepanga.
Tukasikia huko nje pa Kamo, gari imepita na ila vitano. Sasa hiyo Kamo venye ilikuja kwa kuedi tunakumbuka nikikwambia kama nitoe.
Turudie hapo. Turudie hapo. Gari ilikuja ikajapo?
Gari ilikuja tukasikia huko nje pa Kamo. Wacha. Gari imepita na ila vitano.
Makanga wako huko.
Makango wako huko, mwingine ako huko juu anatolewa na watu wa stima. Ah, hiyo siku mazee. Wakati nilianza comedy kama Sandraka, sikujua nitapita Nairobi. Out of 10 people, watu wanane wananijua. Kwa wanane, wanne wananijua vizuri, nao wanne wengine ni wale wa
Nakuonanga wapi?
huyu, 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 huyu.
You look familiar.
Kuna mtu nakutananga naye anambia, wewe ni ule wa Kamo, Kamo. So Mungu nani, mimi nikianza siku najua ati itaifika hapo.
By the way,
Mimi kwa najulikana, mimi kwa najua mimi nikijulikana sana juu it was passion. Ni kwetu Maua constituency.
yeah. Jack Meru, but
Because when I started, trust me, nobody was watching. Unakumbuka venye watu wakisema Wameru, Wakikuyu wako na watu wa wimbo, Wakamba wako na wimbo wao, Wameru mko na nini?
By the way,
Meru ilitrend ile siku ng'ombe iliua simba. Ah, lakini hizo ng'ombe za kwenyu hapana. Ya, kwani kila kitu huko iko na hasira.
Kila kitu. Ah, kila kitu kwa na hasira bana.
Acha kuna meme nilikuwa na cheki. Hadi Meru akijiita kamkutano bado atakasirika tu, atakasirikiana. Na ni yeye amejiita kamkutano.
Unamkutanga akifanya
Sasa hiyo akamkutano kake, na ni yeye chair bana. But then God hutoa na ukutanisha wazee.
sana.
Eh?
Sasa unakumbuka hiyo time tulikuwa na 300 subscribers.
Ndio hivyo.
Tungejua tutakuja kufika hapa.
Ni God.
Mimi hata ungeniuliza Silver, mimi singekuambia.
Eh?
nilikuwa unajua suluba.
Ni soroba tu nilikuwa najua.
Zeli babara.
Ni soroba tu nilikuwa najua.
Eh?
Unaona, but mazimi watu nashukuru sana ni mafans na everything hapa na team.
Yeah.
Ningetaka unakumbuka watu tulianza kushoot nao. Isa ndiye alikuwa cameraman wa kwanza.
Yeah.
Isa Adan mahali kokote huko.
Big up sana.
Asante baba.
Aleki.
Na Ranji.
Eh, Ranji.
Ranji asante sana. Kuna kale kademu kalikuja kwa Witness Kenya uliletanga.
Akaitwa Shi.
Shi. Asante sana.
Yeah.
Alafu Lilo tumekuja tukakuja na kina Lilian.
Lilo.
Lilian asante. Tumekuja tukapata nani?
Ann.
Anongoro. Anongoro asante.
Na pia ule na pia ule ni mwingine ule.
Na ule ani mwingine mwenye ako majuu, if you are seeing us.
Amechomeka nywele.
Yeah. Huyo aliomoka huyo.
Huyo aliomoka. Alafu na kuna VG.
Eh, viji viji.
VG mazee asante, asante sana VG.
Yeah.
Ah, Gitata. Our team doctor.
Na pia kwa Eh.
Our team doctor. Wakati Humphrey Gitata nimeenda nikapiga sherehe Meru, nikarudi huku na sijui ni nini ziko huku.
Ngai.
Ah, kwetu hiyo ni matusi.
Eh, lakini usilikujanga ukisema you ngai my ngai.
Humphrey Gitata aliniandikia dawa. Hizo hizo nilienda nikaonyeshana kwa hospitali, wakaniambia, who is this doctor? He knows what he is doing. Mpaka katika hapo chini, do not substitute the dose. So Humphrey Gitata. Nilikunywa hizo dawa nikapona na siku moja na ndio siku tatu.
Thanks sana. Ni ule bazu wa set.
Haya, Sam.
Some photography.
Ni kadogo hivi, kanajitanga Drama King.
Yeah.
Eh, Drama King.
Sam Drama King ama Kome.
Eh, kale kae karaktingi koome by the way. Huyo ndio Sam, huyo ndio cameraman wetu by the way.
Yeah. Nashukuru sana.
Yeah. And nikamseka fiti sana.
So mazee, hii journey imekuwa fiti.
Na Sam Mkisii na ako hapa.
Pia kuna Sam
Sam, Sam, come, come.
Kuja. Mtu wa KRA.
ule jamaa KRA.
Sam, uko tena baba.
Mimi nafurahi sana kwa ajili ya majamaa vile tangu tujuane. Yenyewe nimefurahia kwa pia mimi nimejulikana through them. Nimepata marafiki wengi na nimepata marafiki wazuri.
Yeah.
Na nawaombea waendelee hivyo hivyo.
Yeah.
With them we shall grow and we are growing and we have grown.
Yeah.
Unakunyonga soda gani Sam?
Mimi nakunywanga Reserve 7.
Sawa, enda ununue ukuje.
Anza na maji.
7, 7, sawa.
Enda ununue ukuje.
Anza na maji.
Kwaheri, kwaheri, kwaheri.
So
Sawa, panganga hiyo set tunakaa.
Sawa, sawa.
Panga.
tukimaliza hii story, huyu jamaa si kupenda kwake kunyamaza set. Watu wa jaba wanajua kakishika unakuanga meditation time.
Eh.
Unaitwa Mike Karas.
Why am I single?
Ah?
Hiyo The original Kiabuya.
Ule jamaa wa Why am I seeing?
Karas pia ametrend.
Eh, sana sana.
Karas ametrend.
Yeah, represent pale Nigeria, Ghana, tumetesa kutesa huko.
Karas ametrend.
Worldwide. Comedian mwenye by the way siku hizi comedians wa Nigeria wanashare clip zao.
This
The only comedian in Kenya.
Ni role model wao.
Huyu ni comedian in Kenya but Nigeria wanashare skit zake.
Comedy zake na
And there is this guy here from Kenya. This guy be
It's doing great. It's doing great.
Maze, asante kwa brand zote zenye zimetu approach na wenye wametuaminia all along.
Yeah.
Sisi tumekuwa tukiomba Mungu.
Kweli.
Tumekuwa tukiomba Mungu. Na hatujawahi kula haramu ya watu, ndio maana tumefika mahali tuko. But businesses occur. Sasa since hii silver imekuja hii wakati wa Starlight, siwache niambie watu wenye kulikuwa.
Yeah. Yeah.
Unajua nimekuwa nikipost tu. So nikapatana na jamaa akona kampuni yake akaniambia nimuadvertisie for 3 months. Ilikuwa isha nini? January. So nikapatana na jamaa akaniambia nimuadvertisie company up to January. Na hatukuwa tumeanza, that was the word. So mimi nilikuwa nianze nini? That the first tuone venye unajua ma client venye usema.
Yeah. Wacha tuone kwanza.
I would like us to do up to January, but now kuna wale wenye hawajai kuja na wewe tena wanakwambia let me do the first one, anakwambia the first video, the second, unaona kitu kama hiyo. So the owner of the company, the guy is very genuine. Ndio nani nimemmeet. Huyu jamaa ni kama mimi na wewe tuanzishe kampuni. Uniambie kampuni ita grow after one year, iende grow after one month. Huyu jamaa alianzisha kampuni na one of the IT guys. IT akamwonea wivu akaha. Sasa sisi tukiadvertise Starlight, of which hata tungekuwa tunaiadvertise saa hii kama si kuhackiwa, unaona? Sasa venye yule jamaa alihackiwa na one of the IT guys, wakamuonea wivu juu ameona inaendelea sana. Many people started saying that we are scammers. Yaani tumejenga brand hizo miaka zote alafu tukuje tujiassociate na scam tukijua inaweza haribu. Hiyo ndio kitu watu waelewi. Sasa shida mahali imekujia na kitu nataka watu waelewe. When the system crashed, I'm talking to investors pekee. Mimi watu walianza kunipigia, of course, ni mimi ni mafans wangu nimeanza nini. So watu wote wenye walinipigia, niliforward namba zao na wakasaidiwa. Watu nikasikia oh, wameanza kuform sijui group, oh, sijui nini, wanatuita sijui nini, sijui nini.
Ni mob.
But kitu hawajaelewa ni our part of the story. We are advertisers.
Yeah.
And we are advertising something that was legit and is legit even now.
Yeah.
Unaona? Kuacha kuongea vibaya, especially kwa huyu jamaa. Blame me, don't blame everything. I was approached alone. I came to this guy. Anyway, comedians and people in the forex trading will understand these things happen.
Yeah.
Stock market exchange zinakuamanga na watu wanashtuka, but zinarudi. So what I'm telling you is that Starlight market is legit na wanarudishia watu pesa. Kitu wanafanya ni ati wanalipa every day, every day, every day. Na usipowauliza ama uende kwa Telegram account yao, nimesikia kuna Telegram ya investors. Usipoenda uanze kuwa nini, kuwapigia and their contact na communication, utaenda hapo ukianza kublamiana kwa social media. Yet others are getting paid. Nasikia? Yes, hivyo ndo ni kitu nataka kuweka clarification.
But iko tu sawa, kuna wenye wanaelewa, thanks sana. Kuna wenye wanaelewa na kuna wenye wanajua. But kwa wenye hawaelewi pia si tumeinvest. As much as I know. Najaribu sana.
Ah, unajua pia Kenya watu wako na freedom of speech. Unaona mtu anaongea tu na aseme wewe ni mwizi.
Ni kweli? Yeah.
Sasa nashindwa. Tupitie hizo shida zote tumewaambia, alafu tujihusishe na scam tukijua.
Kweli. Ndio zile.
Does that even make sense? Alafu waambie tunaombaga Mungu bwana.
Sana si uomba.
Ni Mungu ametufikisha hapa. Unaona?
Hatuwezi kuja kuscam wase.
Mungu mwenyewe hawezi kubali deal mbaya ikuje pande yetu. Atakaiepesha ama atuepeshe. So I wanted to make that clear. Hiyo najua si kila mtu ataelewa. Kuna wale tu wanasemea hiyo.
Kama ni scam, hamngekuwa mnarudishiwa pesa zenu.
Leo ni tarehe 20 25 November.
November.
Hiyo problem ilikuja 3 days ago. Out of 500 investors or 600, amerudishia tu watu 100.
Yeah.
Imagine in a span of 2 days. Angekuwa scammer, angerudisha pesa. Mimi if I was doing wrong, kama Sandraka Mithino Ntwara, PO Box 437 Kamikole.
Ah, we, tuko nini serious.
No, sasa tuko serious.
Yeah.
Zile posti zote zenye hao watu wanaandika mbaya mbaya huko, ningekuwa naenda nafuta, naenda na delete, naenda na delete. Hata hiyo kitu tuli advertise na wewe, naenda na delete. Si hakuna kitu nimai delete because I have nothing to hide. Unaona? Scammer atawacha post ikae hapo.
Ah.
Hawezi. So kuna wale watu wamenipigia, ni watu wenye wamenielewa, but watu wengi sana. Nimereceive kama 100 calls, watu fiti sana mazee. Thank you. Mimi nawashua pesa yenu mtalipwa yote, but ita take process. Kama nalipa 100 people per day or 50 per day, na watoto namba ni 600, wacha alipe, but arudishie pesa zenu. Sasa asante sana guys.
Yeah.
Ulisema unataka kusalimia watu wapi?
Mimi nataka kusalimia watu wa home by the way. Mimi nilikuwa naambia God kutanisha wasi. Si tumecome from different places. Mimi nataka kwanza kupiga watu wa home.
Wewe hebu ambia watu wewe. Watu wasemaga wewe ni mwizi.
Mimi by the way naitangwa MC Kibe. Kama unaweza kuwa na event na kuanga MC, na kuanga na sound na bado na kuanga na ma DJ. Yeah. So ukiweza kuwa na event unaweza enda pale hivyo kwa Mzinga. So before that mnajua mimi ni Mkikuyu.
Wakati tumeenda na huyu jamaa Isili, watu walikuwa wanamsalimia, lata bwana, lata uwe, lata ulianza bwana, unaongea mno.
Na ndio wanasema nini? Kwetu ni
Wananiuliza mbona huyu jamaa wako haongei? Leo ako shy.
Ndio sign language. So nataka kupiga up sana watu wa Kikopey. Kikopey pale nyama choma pale. Hapo ndio nyumbani sana. Na Nakuru pale, onio wetu Nakuru hapo hivyo.
Nakuru.
Hapo ndio mimi nimetoka and kuna wase wamekuwa by the way wakinishikilia sana hiyo mtaa. And thanks sana, thanks sana. Wanajijua. Thanks sana. And pia watu wa Kiambu. Yeah, from Kikopey nilikujanga Kiambu, si ndio? Yeah, so thanks sana. Nashukuru sana wase.
Garasi na wewe.
Fans wangu.
Kalas na wewe finally.
Wala huyu zikishika zinashikaka hivi.
Oh, mimi the mafans wote internationally, locally, mafans wote wenye wametusupport. Tuambie investor, tuko free, tuko ready kuinteract. Ukiwa na brand pale unataka advertise, unaweza tucontact na cheki.
Ndio hivyo.
Wewe ni wa wapi Kalas?
So mimi am the original Kiambuyan
Eh?
nasikia underline
Eh, na tunasikia tu.
Una brother unarusa mapanga naona mpaka ukikata nywele.
Kiambuyan.
Mimi mazeni kuna watu wengi wa kusalimia. Kwanza kabisa wacha nianze na hometown.
Maua.
Maua kwa miraa.
Kwa Miraa, the original town.
Mimi nilisomea Maua Primary. Nikakuwa DJ BF kidogo. Nataka kumgotea Alex sana. Alex anaitwa Alex Fa.
Ni DJ pia.
Huyo ni kama guardian mazee.
Oh.
Kuna time huyo ndio mtu ananielewa. Nikienda kwa siwezi kataa kumsalimia. Alex, najua hawajingi sana but atajua hii. Anaitwa Alex Fa.
Ako faa.
Ni businessman hapo BIF hapo chini. Big up to you. Ningetaka kusalimia watu wote wa Makiri, Kasiongo. Ningetaka kusalimia watu wote wa Meru Makutano. Ha?
Matukano,
Hapo Makutano usiku, hapo Makutano usiku unapitanga usiku hivi unaona gari zimepakiwa pande hii na pande hii, unaona macho za watu zinawaka kwa gari tu hivi wako.
Washa matochi.
Big up kwa kila mtu hapo.
Yeah.
Sasa kuna watu wa Lare, Kiengo, Mutuatu. Na
Kanywaji.
Kanjuko.
Au kachu.
Kanjuko. Big up msee. Lare Massive. Sasa watu wangu wa Mombasa, kina Kabengi pale hii soko inaitwa aje?
Gani?
Kongowea.
Kongowea.
Na kuna sijui nyingine wachongaji wa maili saba.
Huko hivyo.
Maili saba ama kunaitwa aje? Majengo. Big up sana. Nyeri. Big up watu wa Isiolo. Big up, big up, big up, big up. Na kila mtu mwenye ni fan wangu, wafanu wetu, tunashukuru sana.
Wase wa Jaba wote, we respect you.
Asanteni kwa hii.
Ni juu yenyu.
Wewe umesahau Kendi Kisaka aje wewe? Wewe umesahau wapi?
Kile cheki mpatie namba yangu. Mpatie namba yangu ataiko.
Asanteni kwa hii tunaisherekea.
Cheka.
Tunaisherekea
Tunaisherehekea.
Tunaisherehekea.
tunaisherehekea sisi wote na tunashukuru sana.
Sherehe, sherehe, sherehe.
Kwa wenye wametuelewa na hawajatuelewa, sisi mazee si kupenda kwenu na hatuwalaumu, mtaendelea kuwa mafans.
Yeah.
Lakini siku moja mtakuja kuelewa.
Yeah.
Yes.